Leo tunayo furaha kubwa kwa kupokea wageni zaidi ya 45 wanaotoka nchi zaidi ya 23 duniani. Wageni hawa, watalii hawa walipanda mlima tarehe 15 kupitia njia ya Machame. Wamepanda mlima kwa muda wa siku 6 na leo wameshuka na kuwapokea hapa lango la Mweka. Sasa kwa nini tukio hili limekuwa ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu wageni hawa walikuwa ni wanafanya utalii wa michezo, kwa maana ya kwamba walivyopanda jana tarehe 19 walikwenda mpaka kwenye Kasuku kreta yetu kuu iliyoko kwenye kilele cha Kibo. Kule ndani walifanya utalii wa mchezo ambao tunaoita ni obstacles training, kwa maana ya kwamba waliweka vifaa maalum vya kuweza kuruka na kufanya hiyo michezo kule kreta. Na baada ya kumaliza michezo hiyo, jana hiyo waliweza kukimbia kutoka kileleni. Huu ni mchezo wa pili sasa ambao wenyewe wameuita ni Altitude OCR World Championship. Ni rekodi mpya ya dunia ambapo watalii hawa wametoka kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro na kuweza kushuka kwa kukimbia hadi hapa. Jana waliweza kufika mpaka Mweka na leo wamekimbia kutoka Mweka Hut, leo wamekimbia kutoka Mweka Hut hadi lango la Mweka.
Sehemu ya mazoezi, lakini hawa wenzetu wameuleta mchezo pamoja na utalii. Hii event ni ya kwanza duniani kufanyika, haijawahi kufanyika, na wamevunja rekodi mbili. Wamevunja rekodi kwanza ya kufanyika kwa mara ya kwanza, wamevunja rekodi ya pili kufanyika katika uwanda mkubwa kutoka usawa wa bahari. Walipandisha mpaka kwenye summit ya Uhuru, then wakashuka kwenye crater, wakacheza kwenye vizuizi 10 vya aina mbalimbali, vya kucrawl, vya kupanda kwenye neti, vya kupanda nguzo na kadhalika. Bahati ambayo ni nzuri ni kwamba mchezo huu utakuwa unacheza kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu wameanza na watu 45, wanajua mwaka unaokuja watadabo, watakuwa 100 na mpaka 1000. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi za kufaidi kutokana na mchezo. Yeah.
Mount Kilimanjaro is just a beautiful mountain. And the beauty of the mountain extends way beyond the physical mountain itself, which of course being the highest freestanding mountain in the world is incredibly impressive. But what makes it really special is the people. And the Tanzanian people are just wonderful and kind and warm and helpful. And all the international visitors here from well over 20, I think 26 countries, were absolutely thrilled at the interaction that we had. It was a very, very good experience. And I've been in sport for over 40 years, and I've been on all continents, I think more than 80 countries. This is really special. It was an amazing event. We had great interaction. We felt integrated with the people. Everyone felt, everyone, and I know this for a fact, that all the international athletes thought that this was one of the most amazing experiences of their entire careers. And I imagine with the 50 people or so that came in internationally, it's got to be 1,000 years of experience, and that's a lot.